Eneo.
Ndio. Labda kwa wachezaji ambao wanaondoka kwenye timu, unadhani kuna ambaye hakustahili kuondoka labda kwa mtazamo wako?
Kila mchezaji anakuja Young Africans atacheza na then ataondoka, na anao uwezo, anao uhuru pia kwamba mimi nacheza nitaendelea kuwepo ama nitaondoka kwenda kutafuta changamoto maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nadhani kila mchezaji aliyeondoka Young Africans tayari ameshaondoka, amestahili kuondoka. Lakini pia bado angebaki, bado angekuwa anastahili kubaki. Kwa hiyo mimi nitakachokizungumza ni kwamba walioondoka tunawatakia kila la heri kwenye timu nyingine na au wanakoenda kutafuta changamoto maeneo mengine, na wale ambao tumewapokea tunawatakia kila la heri kwenye timu yetu, tunawatakia maandalizi mema ili msimu utakapoanza waweze kuipambania klabu ya Young Africans na nembo ya Young Africans kuweza kutafuta kutetea ubingwa ambao tumeushikilia na kuleta kwenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Mnaonekana ni timu ambayo imeshinda mapambano yake ya kugombea wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji mlikuwa mnagombea na vilabu vingine, mmeshinda mapambano. Unadhani nini kinakuwa siri ya Yanga kushinda mapambano kwenye usajili, soko la usajili?
Mimi nadhani ni nidhamu na approach ya Engineer Hersi anayoingia nayo bato kutafuta wachezaji akiwa anagombea na watu wengine. Kwa hiyo mimi nadhani yeye maneno yake na approach yake, jinsi anavyomapproach mchezaji mpaka mchezaji anamuelewa, ndio kitu pekee ambacho kinamfanya engineer anafanikiwa kuwaleta wachezaji katika klabu ya Young Africans. Sio kwamba ni pesa. Wapo ambao wanafanikiwa kwa pesa, lakini wapo wanaofanikiwa kwa maneno na program yote inayokuwa imeandaliwa kwa msimu unapokwenda kuanza, na klabu nini nahitaji iende kufanya nini, itetee mataji yake, ifanye nini iweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na mahitaji ya mchezaji yeye mwenyewe, kwamba approach yenu mlionipa au maneno yenu mlionipa naweza nikafurahishwa nayo, nami programu yangu labda ndo nilikuwa nahitaji timu ya staili yenu ili niweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani siri kubwa ni nidhamu ya Engineer Hersi. Amekuwa akitembea na nchi hadi nchi kwenda kutafuta wachezaji na amefanikiwa kufuatilia mechi zote wanazozicheza, amefanikiwa kuwaona wachezaji, mwisho wa siku anawaita wachezaji, anakaa nao mezani, wanaenda kumalizana, wanakubali kuja kuitumikia klabu ya Young Africans.
Kabisa kabisa. Swali la mwisho dada Eliza, unakumbuka msimu uliopita tulikuwa na sekeseke nyingi sana haswa kwenye ligi yetu. Tunaingia katika msimu mpya wa ligi. Nini rai yako kwa wadau hasa wanaosimamia ligi pamoja na marefa na madau wote kabisa kuelekea msimu unaokuja wa ligi kuu?
Young Africans mpaka anabeba ubingwa.